Ondoke ondoke hivyo bana.
Acheki chochote bwana.
Ngoja ni wajenge.
Hiki.
Kwani pesa ninazo kweli? Sasa hapa cha msingi hapa. Hapa nitawapa mimi.
Huyu anatambua mtaa wa harufu chafu. Unaona kwenye anaweka huyu?
Undi sasa.
Unaona kwenye anaweka?
Hizi nini bwana? Eh? Hizo nini bwana? Hizo nini bwana? Eh? Wewe. Eh? Hapa hii. Sasa hii
Sembe.
Sasa sawa sawa sawa.
nataka mgawane, sawa? Ushaiona?
Tagawana hii.
Hii.
Haina shida.
Hebu mgawane.
Nipe, haina tatizo.
Sembe.
Kwa sababu wewe chukua wewe, unajua shida mingi sasa.
Hizo zetu hizo twagawana. Sembe. Twagawana hizo.
Hii sasa nigawana ama nirudishe.
Mpe tugawane.
Riski. Nipe tu.
Mpe tugawane.
Wewe kaza na kuogopa.
Namwaminia ila.
Ha, shika bwana, shika shika.
Unajua?
Lakini yani kisawa sawa, yani ushaelewa. Mgawane kisawa.
Yaani 50-50.
50-50.
Sawa sawa. We ile deni yangu ile si unajua.
Ah, mambo ya kideni.
Mambo ya deni bwana.
Sasa haina tatizo, tutazungumza na sawa sawa.
Sasa mimi naondoka bana. Ushashika shika.
Hamna tatizo.
Ah, kidunga dunga.
Niondoka.
Aga. Aga. Eh.
Ngoja.
Eh. Eh.
Na malizieni sana.
Kidodi no. Bolingo la mwana. Eh. Eh.
Mke wangu.
Yes, baby.
Naona huku kunapendeza kweli.
Ah, lazima kupendeze, si ni kwangu.
Ndio kazi yako ya hapa hapa nyumbani.
Niambie.
Mimi naondoka. Nitasema bye.
Miss you. Alafu babe, unaondoka? Unajua saa ngapi?
Narudi tu jioni. Sichelewi leo.
Wachana nikamjali.
Kamjali hana tatizo. Wewe Kamjali mshughulishe tu shughuli yoyote hapa nyumbani, mtasaidiana na yeye.
Kwa hivyo siku hizi unajua kwenda kokota wanaume huku nje machokora, unawaleta kwa nyumba and you're so sijui niseme nini. Yaani uko tu sawa na mwanaume ako kwa nyumba na mke wako. Akinibaka. Will you be happy?
Sasa mke wangu, sikiza nikwambie. Sasa Kamjali mimi nakwambia.
Babe, nakusikiza lakini mbona uniachie mwanaume kwa nyumba? Ukitoka toka naye.
Sasa mke wangu nisikize. Kamjali nimemleta hapa akae, nimtafutie kazi. Bado atatoka hapa kwako, akae, sijasema anakaa hapa. Mimi nasema atakaa hapa tumshughulikie, akipata kazi anaondoka.
Aka kwangu. Do you see me? Do you see me?
Sasa mke wangu,
Sikai naye hapa, utatoka naye.
sikiza nikuulize.
Na hivyo ndo inamaanisha utatoka naye.
Nisikize wewe, nisikize kwanza. Hivi wewe kanisani mnafunzwa nini? Yaani
Sitaki kujua tunafunza udada, undugu, hiyo sitaki kujua babe. But what I mean is, go with him. I need peace in my house.
hivi mke wangu inaonekana sasa wewe umeanza kunipanda kichwani, si ndio?
Nani pale miguuni? Ehe.
Umejisahau, si ndio?
Ehe.
Nafikiri nitakukumbusha mimi ni nani.
Ukumbushe, babe, mimi nakwambia ukweli utatoka nao kamjali.
Sasa tumengoja hapo kama wewe.
Siishi naye hapa na nitatoka. Na kazi huku ndani.
Sawa, ungeningoja. Sema nini wewe? Nyumbani yako.
Babe. Babe. Nini mbaya?
Hakuna kitu bwana, niko sawa.
Yaani inamaanisha mimi kwako sijui saa zile uko sawa?
Mke wangu niko sawa. Kwanza yuko wapi Kamjali?
Mbona mkato kwa maswali yangu?
Sitilii mkato kwa mazungumzo yako. Yuko wapi? Nina mazungumzo muhimu na yeye.
Nakuchokesha sio? Nakuchokesha. Chako cha kwako baba.
Yaani mke wangu
Nakwambia chako cha kwako sana, kuuliza kama uko sawa unanificha na mimi nakuona uko sawa.
sina kwambia niko sawa.
Sawa, sina maana nakwambia chako cha kwako.
Usione nimenyamaza hivi ukasema niko na mawazo.
Jieke. Una nini? Kasi mawazo. Unafikiria nini? Ama ulio huko nje? Unafikiria nini? Uko na bibi mwingine huko unafikiria ama unafaa kuwa unafikiria mimi hapa tuko kwa nyumba. Nionyeshe mapenzi bana.
Sasa mke wangu huko naona unafika mbali.
Unafika unajisahau.
Babe, nimeona uko sawa, nikakuuliza. Unaonekana uko sawa. Mimi ni bibi yako nakujua. Hizo miaka zote tumekuwa nani kose kukujua aje?
Sasa hivi mimi nakuuliza, yuko wapi Kamjali? Nina mazungumzo muhimu nataka kufanya naye.
Nenda kamtafute.
Na mke wangu wewe. Sasa bwana Kamjali.
Naam.
Sasa kuna lile swala ulikuwa umezungumzia hapo awali la kuhusu mambo ya kukodi nyumba.
Naam.
Na hivi sasa sitaki uwe na mihangaiko yoyote katika utafutaji wa huku nyumba za kukodi. Na hii nyumba ni uwe karibu na kazi. Nataka sasa kukupa hii nyumba iwe yako. Hii nyumba ambayo ilikuwa inakaa Bwana Tom.
Yaani uko serious Tony? Hii nyumba.
Hii nyumba
Wow.
hii wewe ndio utakuwa sasa unakaa, na nina imani utakuwa unachapa kazi, unakuja kutulia hapa, utakuwa unakaa mbali.
Yaani kuna ukweli kwamba hii nyumba sasa mimi nitakuwa nakaa hapa.
Kweli kabisa.
Unajua Tony wewe ni rafiki. Yaani hapa hapa.
Yani hapa
Kazi umenipa, nyumba umenipa, hata gari.
hata gari. Yani usikuwe na wasiwasi, nimekwambia kazi. Kazi usipoongeza mchezo ule wa huko utotoni,
Ah, mambo utoto bana hapa. Yaani ndio sawa tu.
kazi hii tutaichapa pamoja kwa uhakika.
Ah, kikweli mmetumia busara. Sababu mimi siku zote najua mwanaume ni kuweka ratiba yake kamili, wewe mwenyewe ndio afanye shughuli zake. Na kuahidi kwamba kazi nitaifanya kwa uangalifu, na matumaini yangu ni kwamba usijutie ambao malengo ambao ama mambo ambayo umeyafanya. Aminia.
Na mimi nakuamini kama rafiki yangu.
Amini.
Nimeshakuamini wewe.
Amina kuamini bana. Mwalimu umenitoa sasa manze. Tutajenga. Au sio?
Tutajenga pamoja.
Kama TBT ni sawa.
Tibiti tunaitupilia mbali.
Asante sana bana.
Boss.
Mambo vipi lakini?
Poa sana.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Naona kazi hapa unaendelea kuichapa.
Kazi inaendelea, kazi yangu hii.
Naona kazi hapa. Chimbulia chimbulia ndio pate kustawi vizuri.
Nataka hii maua ipendeze, hata mgeni akitoka pande hiyo akubali kweli kuna mfanyakazi huko.
Kweli? Alafu Kurunzi. Maua ulifanya prune juzi. Maua umefanya prune juzi na alafu naona imeinuka inuka.
Unajua siku hizi hapa kuna mvua. Lakini nikimaliza huku nakuja pande hii.
Kurunzi, unapenda kazi nusu nusu, si ndio?
Hapana kazi, nikimaliza huku nataka,
Unajua ulibakisha, na leo ulibakisha tu. Leo ulibakisha tu ukijua utakuja hapa ndo uko unakuja kunarudi tu unarudia rudia.
unajua naguza hapa kidogo naenda pande ile ingine na pande ile ingine ndio kazi isiharibike.
Kweli? Na nakumbuka kule vile nimekuambia kule, sitaki ile itoke kule ije ianguke kule. Nataka ufanye pruning hiyo mti ikianza kupanda hivi. Iko yani sitaki ianguke anguke huko nje.
Kwa pande ya huku ndani. Sawa sawa.
Unaelewa?
Sawa.
Kiti yangu iko wapi hapa?
Kiti iko pande ile.
Basi pale ukaniletee.
Kaniletee kidogo hapa.
Kikweli Bwana Tony, umekuwa rafiki katika dhiki.
Naam.
Hivyo basi nami nimefurahi. Ila nilikuwa na swala moja nataka unisaidie.
Bwana Kamjali, swala lipi hilo?
Hivi mimi unajua mimi ni mtu mzima. Najua mbivu na mbichi.
Kweli?
Na labda kuna uhuru fulani umekuwa katika familia yako ambayo kwa sasa hivi labda hakuna.
Ah. Hapo ni kama hakuna wasiwasi. Mimi nafikiri hata Rita ako hapa anafurahia uwepo wako hapa.
Kweli kabisa. Na imani pia.
Hey. Hey.
Sawa sawa.
Ukiamini one day utaniona.
Sorry madam.
Ngoja.
Before. Something keeps telling me that you're mine. Please do me a favor.
Stop.
Why should I stop? Am I not that beautiful? Don't you see your face?
You are beautiful. Okay, you are beautiful. But Tony and Tony only.
No, Tony.
Please. Stop ujinga.
Come down here.
Stop ujinga, stop. Just stop. Not me. Good afternoon, madam.
Afternoon. Sijui nikwambie nini wewe. Do you know what? Hii ni nyumba yangu. Na hiyo kitu najua sana. And you'll only live in my house under my rules.
Which kind of rules?
You're asking me which kind of rules? Me? Mwenye nyumba unaniuliza? I'll make you know them.
Lakini itabidi nipange nyumba.
Kamjali,
Naam, Tony.
ningependa kesho tuambatane na wewe peleke kazini, nikakuonesha na kufanya kazi.
Twende kazini. Kazini?
Nafikiri tutafanya mazungumzo tukiwa huko.
Sasa uko kwenye kampuni yako ama?
Nafikiri hapo hivyo utakuwa na wasiwasi.
Okay, ni sawa.
Asubuhi tena.
Nzuri sana bosi.
Kazi inaendelea namna gani?
Kazi iko shwari.
Aha. Hivi leo tuko na mgeni. Hivi leo tuna mgeni ambaye atakayechukua ule wadhifa ulikuwa na Bwana Tom.
Aha.
Sasa Kamjali, huyu anaitwa Tina.
Naam.
Tina anaitwa Kamjali.
Nafurahi kujua.
Nami pia.
Haya. Sawa. Nafikiri utamuelekeza na kuenda kufanyia kazi.
Tafanya hivyo bosi. Kamjali.
Tony.
Ule mzigo ulikuwa umekagua? Ule mzigo wa jana?
Naam, nilifanya hivyo bosi.
Okay, sawa.
Kidogo, kidogo Tony. Kidogo.
Tutakuona baadaye. Tutakuona baadaye.
Kidogo.
Kamjali. Naweza kuelekeza mahali ambapo utakuwa unafanyia kazi.
Kazi.
Kazi hapa bosi, mambo shwari.
Hivi leo nitakuwa karibu.
Oh, naam bosi.
Nina shughuli za nje leo. Mimi naomba leo nikatike kazi.
Okay.
Nitaongea na wewe baadaye.
Sawa, hata nilikuwa nikupigie simu lakini sawa. Asante kwa kunipigia.
Oh, okay, sawa sawa sawa.
Haya. Nilikuwa nimeshangaa kwa sababu umechelewa sana leo.
Na okay, na zile mzigo mshakagua kagua, sio?
Zile mzigo tena nilikuwa naongea naye kaniambia amemalizana nazo.
Ah, unaelewa ukiwa hapo, sina wasiwasi kabisa.
Bila shaka.
Okay, asante.
Haya haya.
Tutaongea baadaye.
Okay.
Ah.
Next time. Thanks. Yeah, then.
Habari ya asubuhi Kamjali.
Karibu. Nzuri tena.
Faili yako ndio hapa.
Asante. Karibu.
Samahani. Naomba unisaidie na paper punch ya kwako, ya kwangu sijaiona.
Umesema paper punch?
Naam.
Ngoja kidogo. Okay. Right. Ndio hapa. Ndio hiyo, chukua.
Samahani.
Bila samahani.
Naweza nikakuuliza swali?
Masuala ya kampuni peke yake.
Hivi una mchumba?
Hilo la kibinafsi.
Naweza pata namba ya kwako?
Tina. Kampuni ina simu. Hivyo unaweza wasiliana na mimi kupitia simu za ofisi.
Naomba namba.
Stop. Unafanya nini? Unafanya nini wewe Tina? Get out of my office.
Samahani.
Watu wengine hapa. Watu hawajui kile waliofanya kwa kazi hao. Watu wajinga sana, washenzi, pumbavu. Mambo ya mapenzi yako kazini. Yaani bana. Pumbavu sana. Wanawake ni kero kweli.
I have hint in my little shell and did everything in my power to convince myself that I would be good enough to share that person's company. And if by chance can happen, I win him today. Hello.
Kama si wewe singekuwa mahali nilipo. Unajua umebadilisha ndoto yangu kabisa nikafikia. Sababu leo ina drive gari. I live the life which I wanted.
Bwana Kamjali,
Naam.
mimi pia hapa niseme pia kiukweli, tangia uje kampuni imepata manufaa mingi sana, faida inayokuwa kiukweli, wewe inaonyeshana wewe ni mchapakazi. Na sikutarajia hivyo, nilidhani utakuja hapa kazi utaongeza tu ile mzaa mzaa ile tukiwa pale kipindi kile tuko wadogo.
Yaani bado unakumbuka zamani wewe. Kipindi cha kidato.
Nakumbuka kipindi hicho.
Unajua kikweli wanasema mkono urudishwa kwa mwingine. Hiyo ilikuwa lazima ni bidike.
Ni kweli.
Na huu ndo mwanzo tu. Na mimi ndo naona makuu. Bado tutafanya kazi kama kazi.
Kweli juu. Kikweli juhudi zako zinaoneshana wewe mchapakazi. Sababu mimi mwenyewe sikutarajia. Nadhani tutakuja ongeza ule mchezo mzaa mzaa kuja hapa wakati kipindi kile mambo ya kulala unakumbushwa na mama yako kula ugali, unaamka, mimi hata sikula bana, sikula.
Hicho kipindi bwana mimi bado nakikumbuka. Unakumbuka mwenyewe ulikuwa mtukutu wewe. Tena mtukutu shuleni. Walimu walikuwa wanakujua.
Aya, wewe walimu walikuwa kujua sana. Yuko wapi huyo? Yuko wapi Tony? Tony ndio anapiga kelele. Tony ndio alafu mwalimu akitoka, unakumbuka mwalimu wa science? Today we are going to learn. Nakumbuka hizo enzi.
Hamjambo ndugu zanguni.
Ah, hatujambo.
Nina furaha kuwaona kwa siku ya leo. Niweza kutumana mje tusherehekee kwenye tamasha hii, ikiwemo tutasherehekea miaka 3 kwenye ndoa.
Hey, miaka 3.
Miaka 3 kwenye ndoa na mpenzi wangu Rita.
Rita.
Ambaye nampenda sana. Ndio nilikuwa nataka kufanyia surprise leo. Na atakaye tuongoza kwenye shughuli ya ukataji keki, namkaribisha Tina kuongoze shughuli.
Hey, Tina. Hey.
Mko poa?
Tuko fiti.
Ah, changamkeni. Mko poa?
Tuko poa.
Ah, ningependa sasa kumwalika Rita katika ukataji keki wake aweze kutuelekeza katika ratiba yake. Let us sing as she cut the cake. Karibu Rita.
Oye.
Hey. Leta wimbo kaka.
The moment we have been waiting.
Yeah, exactly.
Yes.
Okay, I have a small speech to say.
Uh-huh.
Today I want to celebrate my husband.
Wow.
For everything. Thank you, baby.
Aww.
Wow. I wish to cut a cake with him. Please.
No problem, no problem. You can do it.
Fiti, fiti.
Kevo, tuimbie tafadhali. Ah, kwaya.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rita. Happy birthday to you.
Ah, shika Rita.
I'm going to start with my special man, my husband.
Ah,
Hey.
Cheers, guys.
Hey.
Hey, najua wengi wanaangalia hii keki.
Nitaumishwa na nani?
Unataka kuumishwa? Chagua wako.
Mimi nitalishwa na nani?
Chagueni wenu, kila mtu na wenu.
Wow.
Akauke.
Lakini ingekuwa poa nilishwe.
Hey, maziki inakuwa tamu mazee mtu wangu. Nikumeza mate.
Lakini birthday girl kwanza atakulisha rafiki yake wa kwanza. Si ndio?
Inawezekana.
Inawezekana. Yeah. Ah, Rita, I'll give share with your friends. Inaweza iwezi?
Inaweza.
Lazima itii ama.
Anza nazo.
Ah, tulia jamani, kwani unioni? Ah.
Eh.
Rita.
Tamu.
Keki.
Manze mtu wangu.
Umesahau rafiki yako pale?
Haiwezekani sahau.
Yeah?
Yeah.
Mm.
Yeah.
Ah, hii ni ubaguzi.
Manze anakula mara mbili bana.
Hii ni ubaguzi.
Unakula mara mbili bana.
Keki utakula nyingi, nini vishashi. Hii ishi.
Rita, please share the drink.
Yeah.
Cheers, guys.
Eish, manze jo.
Cheers. Cheers.
Good morning, Mr. Boss.
Morning Georgina.
Hapa kuna files mbili.
Okay.
Hizi hapa zahitajika kusainiwa ndiposa bidhaa ziweze kuruhusiwa.
Wasema zinahitajiwa kufanyiwa nini, kusainiwa? Okay, please. You know, okay,
Naam.
okay. Give me like 15 minutes and you come.
Okay.
Unaweza kuja? Ah, sawa. Hizi hapa chukua. Karibu.
Sawa, asante.
Karibu.
Babe, uko sawa?
Niko sawa, niko sawa.
Alafu si mara moja ama mbili nimekuja ofisini nikakukosa.
Sio kila siku unaweza nipata pale.
Ama unapata kwa wife messages?
Nilijua tu, nilijua utasema hivyo.
Lazima niseme, so nimekuwa nikikaa na kukosa, mbona nisiseme?
Ah, ila mke wangu, mimi kati ya wanawake milioni, wewe ndiye niliyekuchagua. Yaani cha msingi nachotaka ujue hapa, niondoe tu wasiwasi. Wewe ni kama mtima wangu.
Kweli.
Ah, kweli?
Alafu babe, kuna kitu sikukwambia. And by the way babe, do you know what?
What?
I'm pregnant.
Wewe, wacha masiara, wacha masiara yako.
Babe, I was supposed to tell you let's care birthday yangu. But this is the right time.
Ah?
So ndo jue kenye unafaa unafanya. Kuwa makini.
Kweli? Na mimi naamini huu ndo wakati mwafaka. Nilikuwa na mimi pia nikujulishe.
Ni kweli.
Unajua wanawake nyinyi hampendi kuambiwa mambo wakati yako nusu nusu, mnataka mambo wakati yako kamili. Sasa huu ndo wakati maalum nikwambie kuwa sina mchezo, nimeshatenga kampuni, nishazindua kampuni tofauti nje ya nchi
Mbona hukuniambia?
kwa ajili ya kiumbe hiki ambaye ndiye atakayekuwa.
Babe, for real.
Kiukweli
I'm happy for you. Mtoto wetu.
na
So, plan ya mtoto. Think we plan now.
kiukweli huyu mtoto huyu hata kliniki yake haifanyiwi huku. Yaani kliniki yake niseme Dubai, yaani Dubai.
Mbona si China?
China, Wachina, unajua Wachina ni wafupi. Huyu hatutaki mtoto wetu awe mfupi. Yaani kiukweli wewe ndiye mke wangu.
Wewe ni mwongo, nakupenda.
Na mimi pia nitasemaje? Sina la kusema.
Cha kusema tu chochote. Hii ndio zawadi nimeona nikupe.
Kiukweli mimi najua tu kiukweli ukiona mwanamke amejitolea kuishi na mwanaume itakuwa basi huyo ndo anafaa awe mke wa mtu. Sasa hivi mimi nikiitwa mume wako.
Na baba ya mtu.
Kiukweli siko hapa kwa ajili ya hiyo. Niwe baba.
Ni kweli.
Wewe ndio mama kwa hii nyumba.
Hujambo mpenzi?
Wewe Tina, nikuulize. Katika salamu yako mpaka ongeze penzi?
Ah, si nimekuja kukujulia hali kama mfanyikazi mwenzangu.
Haya basi, umeniona. Naweza ondoka.
Haya, nitaondoka, lakini kabla sijatoka siwezi kuficha hisia zangu.
Hisia zipi?
Ah, every time you walk by, the world went in slow motion. The clouds open up, revealing the brightest sunshine like it has never been seen. My wish is to walk with you, declaring my undying love.
Tina, acha masiara kwanza wewe. Unajua Tina una masiara sana wewe. Hebu ondoka.
Masiara yapi?
Tina, mambo unayofanya mimi siyapendi. Nataka uelewe kabisa. Hapa ni kazi, si mapenzi. Toka ofisi yangu bwana.
Tafadhali bosi, si unielewe.
Nakwambia toka. Unabishana na mimi wewe? Toka! Watu kama nyinyi ni kazi ama ni mapenzi? Watu kama ndio unaandika watu kama hawa mapenzi mapenzi. Watu mbaya sana. Mikebe nyinyi.
Vipi kaka?
Poa sana dadangu.
Hali vipi?
Hali shwari sana, labda ya kwako.
Hali yangu shwari kabisa.
Ehe. Unajua nimefurahi sana kwa vile umeweza kuja kutembelea. Unajua ulikuwa umekawia sana kuja kutusalimia jameni.
Si nilikwambia nitakuja.
Nimefurahi sana.
Naam.
Lakini dadangu, unajua kuna jambo ambalo limekuwa linanitatiza moyo.
Jambo lipi hilo sasa?
Hivi nikuulize, yaani wewe unataka kuniambia kuwa usalama katika hiki kitaa cha harufu chafu hautai umedorora sana jameni, mbona?
Kwa nini?
Hivi nikuulize, yaani mtu hawezi akafua nguo zake kisha aende azianike kwenye kamba na akirejea jioni aweze kuzipata hapo?
Usinipandishe mori, usiniambie umepoteza nguo tena.
Sasa nikupandishe mori vipi? Si mimi nakueleza, mimi nilifua nguo zangu tu vizuri kisha nikazianika kwenye kamba na nikirejea jioni napata watu wameiba nguo zangu.
Unajua wewe, wajua wewe kakangu mdogo, wajua hivyo.
Najua hilo.
Mimi nakufahamu vizuri. Hizo nguo hazikupotea. Ulifua na ukaenda kucheza huko na vijana wenzako, sivyo?
Sasa nikuulize, hata kama ni kucheza, kwani mtu hana uhuru wake wa kwenda kucheza na nguo? Si nguo ni zangu na mimi mwenyewe ndio.
Ehe, siku hizi umemea pembe, sivyo?
Ah, sisi.
Umemea pembe. Yaani wewe kazi yako tu ni kuzurura.
Acha nikueleze jambo moja. Mimi hata nikifikiria, nipo hapa tu kwa ajili ya mama.
Mama angekuwa hali yake ingekuwa imeimarika kweli, mimi singekuwa hapa, kwa vile ni kama hata wewe unafikiri ni kama nakutegemea tu wewe mwenyewe tu.
Hapana kaka, hapana, usiseme hivyo tafadhali kakangu mdogo.
Hata mimi nataka kwenda kutafuta ajira kwanza.
Hapana, hapana kaka. Hata nimebadili msimamo.
Sasa kama wewe mwenyewe mbona wanikelesha hapa kama mtoto mdogo?
Itakuwa hivi. Ah, pole pole. Hata hiyo sio shida. Mavazi sio shida. Kutoka sasa hivi nitakushughulikia mavazi mengine mapya, sawa?
Kuna uhakika?
Naomba mtunze mama eh?
Ah, bila shaka nitamtunza mama. Unajua mimi nampenda mama sana, na hali yake ya afya ikiwa imedidimia hivi, hata mimi sifurahi hata kidogo.
Kaka, yule jamani bosi yangu.
Ah, una uhakika?
Ni bosi yangu. Twende tukamsalimie.
Huyo ndio sawa sawa, haina noma. Lakini siwache kwanza niweze kumaliza.
Amalizia hata hii, najua unapenda hivyo kaka.
Hey, jamani yako mengi lakini wacha nijaribu.
Eh, twende. Anaenda, amka kaka.
Mimi naona muda wangu umeyoyoma. Sembe na ofa.
Naam.
Nitawachia kiasi cha hela ili mfungue biashara ambayo ilikuwa tamanio lenu.
Ah, kabisa kabisa.
Hapo utakuwa umesaidia yani.
Ah, bila shaka.
Asante sana.
Yeah. Haina tatizo.
Ah, ala. Sina.
Na
Kwa nini unapatikana mtaa huu?
huku ni nyumbani.
Ala. Sijajua.
Ah, jamani dadangu, hata huwezi ukanijulisha kwa mwenzio.
Ah, huyu ni bosi yangu.
Oh, bosi yako.
Na huyu ndugu yangu.
Na huyu nani? Aha.
Ah, mimi ndugu yake mdogo eh.
Naitwa nani?
Naitwa Kevo.
Ah, Kevo.
Naam.
Jina nzuri pia.
Ah, nimeshukuru kuweza kukutana nawe.
Unaonekana kijana mzuri.
Wakati mwema.
Haya.
Naja.
Ah, sawa sawa, hakuna shida.
Nadhani tulikuwa tumemaliza.
Ni kweli, ni kweli.
Nitajaribu nitawasilisha.
Sawa.
Sawa sawa.
Nitawarushia.
Sema cha msingi hapa ni tuondoke.
Sawa sawa.
Tutawasiliana.
Swish. Eh. Ah, wewe bana wewe.
Ah, basi sawa zidi.
Wewe sema.
Ah. Tutaonana.
Wewe.
Kimoja kimoja. Tutaonana basi.
Tunaona basi. Haya. Karibu kiti.
Ah, marafiki zako. Ah. Nilikuwa nataka tu kukuona kidogo.
Niambie.
Nakujali. Hivi sijui kama huwa mimi nakusumbua ama
Jibu nalo.
ombi langu liwazi. Nakupenda
Tina. Ni mara ngapi nimekwambia kwamba mapenzi nazika kwenye kaburi la sahau?
mara nyingi,
Hivyo mbona unanilazimisha kuingia kwenye shimo ambayo sipendi?
lakini nakupenda.
Sababu umenipenda, umenitamani. Tina. Okay. Kiukweli nakawia kwenye majibu yako kwa sababu kuna mambo mbili tatu ambayo yananisumbua.
Basi ukweli kama moto haufichiki. Nadhani umejionea.
Kweli hata mimi sijui niseme nini.
Tuzungumza. Hello. Ya. Hey boss. Ah, sasa hivi nakuja.
Waenda wapi?
Nakuja. Okay. Sawa sawa. Vile ulivyonihangaisha.
Mpenzi, unajua sikuwa natarajia siku kaa hii inaweza nifikia mimi.
Naam.
Ulikuwa umenihangaisha yangu yote. Sasa hata nilikuwa nikufe moyo. Lakini nashukuru kwa sababu umeona ni vizuri.
Okay, kikweli Darisi utapata wapi?
Haya hamna.
Na hata mimi vile vile nilikuwa nakupenda. Vile ningekuonesha ningekuwa kiboko.
Kwa hivyo ulikuwa na wivu eh?
Nilijua.
Nimekujua sasa.
Right. Okay, mwanaume ameumbwa na wivu. Na huo wivu ndio unafanya mwanaume akuwe yeye. Tofauti na kike. Mwanamke ana wivu kwa kuonea mwanamke mwenzake. Lakini sina wivu kuonea nanio. Ushaona? Hivyo basi kitu moja ningekuomba katika hii fursa ambayo tunaitumia saa hizi, naomba tusiisahau. Usiniacha.
Tafadhali kipenzi. Nimekupenda sana kutoka kitambo. Sidhani kama kuna ibilisi ambaye anaweza ingia ndani yangu nije nikakuacha.
Unakuwa ndani yake.
Mtazamaji, jina langu ni Haroni Kadume. Siku ya leo tuko naye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Vision and Destination Company Limited, na kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukizungumza naye ana kwa ana ili tujue jinsi alivyokuwa akiendeleza biashara zake hadi akawa amefikia kwa hicho kiwango. Basi msikilizaji, najua huna hamu ya kuona mengi, kwa hivyo usibonyeze kidude. That's how you make it.
Yeah, that is it.
But it seems that you never face many challenges.
I can't say that because challenges are steps to succeed. As our religious book says in James, be happy when you face hard ways, for happiness is be with you.
Oh, really? Do you mean go to church?
Yeah, of course, I really do.
And now you are greatest investor of companies in East Africa. Oh, sorry, in Africa. How did you make it?
It wasn't any easy task for me because my parents died in a fatal accident consisting of all my relatives, uncles, aunts. So I had to remain alone.
Okay, Mr. Tony. Oh, sorry. Okay, Mr. Tony, give me more about that. Why your parents committing on the business?
Yeah, of course they used to interrupt me the business.
Okay, Mr. Tony, I've heard you speaking about a great friend here. I think he has done a lot in this company. How many companies were there before he intervened?
Okay, I had two companies. One the seaport and the other one the capital.
Oh, and now you've six companies. How do you go through? Are they all yours? Or are you shareholders? Or something where is Kamjal positioned?
What I can say, they are all ours.
Since they are all yours, Mr. Tony, can you please allow me to hear from him?
Yes. Oh, well.
You said you are
Kamjali Azumbe.
Kamjali Azumbe.
Yeah.
Are you professional in the business entrepreneurship sector?
Yeah, okay. I'm schooling now, master's on business, and I can say I'm professional.
Were you schooling?
Okay, yeah. I'm schooling right now, my master's in business. Okay, I can say I'm professional in that.
Okay. It seems you've gone through a lot of challenges, but today we will not talk about them.
Yeah.
But remember this, oven prepares ordinary people for an extraordinary destination. Anyway, thank you, Mr. Kamjali. Kamjali who?
Kamjali Azumbe.
Kamjali Azumbe. Thank you, Mr. Tony.
Yes.
Thank you guys for making my day successful.